Kubwa liloulizwa ndani ndio hilo hilo ambalo mliuliza pale ndani kwamba nini kilijiri na kwa nini kama hiyo warrant imetoka haijatoka. Mimi nimehojiwa na kamati Jumanne na nishamaliza utetezi wangu na nishawasilisha kila nyaraka iliyotakiwa kuwasilishwa. Na kamati niliijulisha kwamba nilikuwa nimefiwa siku hiyo ya Jumanne asubuhi. Kwa hali ya kawaida ningeomba udhuru nisije kwenye kamati, lakini niliona kwa picha ninayoiona hapa hata ningewaambia wasingenielewa. Kwa jana kwanza nilikuwa na masuala yangu ya kiafya, alafu nikawa nianze safari kwenda mazikoni Arusha. Na mimi kama watu wengine nikayakuta kwenye vyombo vya habari. Katika kuheshimu, ingawa sijaiona hiyo warrant ya kukamatwa, sijatafutwa na jeshi la polisi, na mimi ni mbunge, nikasema nifike leo saa 4. Na nyinyi ni mashahidi. Mwananchi walikuwa kwanza kufika hapa. Saa 4 kasoro dakika 1 nilikuwa kwenye kamati. Nimekaa, kamati imejikusanya, imeanza, imeita, na swali lililoulizwa ni moja tu. Kwamba kwa nini sikufika, nimewaeleza kwamba ningepata summons ningefika. Sikupata summons, nilikuwa na summons ya Jumanne tarehe 24 saa 7 mchana na nilifika. Na kwa mujibu wa sheria ya haki, kinga na madaraka ya Bunge kifungu cha 20 kifungu kidogo cha kwanza, niliwasilisha utetezi wangu na mengine ambayo bado nimesikia kamati na nilikuwa nimemaliza. Kwa na hiyo kamati ikaendelea kufanya kazi zake.
Kwa hiyo hapo kutokuja kwako ni kwa sababu kupata summons ama kwa sababu ya matatizo ya kiafya na msiba ambao ulikupata?
Vyote vitatu.